Mchezo wa mpira wa miguu wa nchi yetu, fainali ya kombe la shirikisho la CAF itakayochezwa siku ya kesho majira ya saa 10 kamili jioni kati ya Young Africans dhidi ya Usma kutoka Algeria. Mbele yenu hapa upande wangu wa kushoto ninaye msemaji mkuu wa serikali kaka yetu Gerson Msigwa, lakini pia upande wangu wa kulia ameketi nahodha msaidizi wa kikosi cha Young Africans Dickson Job. Kubwa ambalo limetufanya tuombe muda wenu mdogo kuzungumza na nyie, nyote ni mashuhuda. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza hamasa kubwa ambayo alianza kwenye kuvipa nguvu vilabu vya Tanzania kwenye ushiriki wao wa michuano ya kimataifa, alitoa ahadi ya kununua tiketi 5,000 ambazo Watanzania watapata nafasi ya kuingia uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya kesho kuja kushuhudia mchezo huu. Hapa tunaye Gerson Msigwa ambaye atatueleza sasa amekuja na utaratibu gani hapa, kama amekuja na tiketi au amekuja na kibunda. Lakini tunafahamu ukimuona Msigwa unaona hela. Kwa tumkaribishe kaka yetu Gerson Msigwa azungumze na sisi kuhusu ahadi ambayo alitoa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Karibu mheshimiwa.
Asante sana Ali. Haya, mambo ya Yanga, ukitaka kuongea unasikia mlio wa Boeing 787. Nakushukuru sana Ali, Dickson, najua mnajiandaa vizuri, hongereni sana na ndugu zangu waandishi wa habari. Mimi niko hapa kutekeleza ahadi ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuunga mkono hamasa kwa wachezaji wa timu zetu, na sasa tunazungumza timu ya Yanga. Ameahidi mambo matatu. La kwanza, ameahidi kila goli litakalofungwa na Yanga kwenye hatua ya fainali ni shilingi milioni 20. Kwenye nusu fainali alitoa milioni 10 kwa kila goli na ametekeleza. Kabla ya nusu fainali ilikuwa kila goli moja shilingi milioni 5 na ametekeleza. Na sasa tunakwenda kwenye fainali, mzunguko wa kwanza kesho, goli lolote litakaloingia kwenye nyavu ni shilingi milioni 20. Hiyo ni ahadi ya kwanza. Ahadi ya pili, ameahidi kutoa ndege kwa ajili ya kupeleka timu Algeria kwenye mchezo wa pili wa marudio wa fainali kati ya Yanga na USM Alger. Ahadi iko pale pale, ndege imeshaandaliwa. Yanga wajiandae kufanya vizuri kesho na wasiwe na stress ya usafiri. Watasafiri na Twiga mpaka Algeria ambako watakwenda kucheza mchezo wa pili. Ya tatu, akaamua aanzishe safari ya hamasa, watu wachangie uwanja wa Benjamin Mkapa ujae. Na Mheshimiwa Rais amenituma niwashukuru wote ambao wamejitokeza kununua tiketi kwa ajili ya mashabiki kujaa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kesho ili waishangilie timu ya Yanga. Tunataka ushindi mkubwa kesho hapa nyumbani, tukawashinde pia na kwao, lakini kwanza tunautaka ushindi.